Yule mfalme anasema niitie watu nitaka niwakarimu, niwakirimu, lakini nitakayemkirimu ni mtu mwema kuliko wote watakaokuja. Nitafutieni huyu mtu mwema. Wale walinzi wakasema mtampataje mtu mwema nyewe? Mtamjuaje? Mmoja akasema anajulikana. Wakachukua gogo wakaweka kwenye fensi ya kuingilia getini pale, gogo. Ya, ingieni. Watu wakija wapanda gogo, watu wakija wapanda gogo, watu wakija wapanda gogo. Akaja mama mmoja afikia pale akaangalia, akaona hivi gogo kweli wali linakaa mlangoni. Akalichukua akalitenga pembeni, alafu akasimama pembeni. Wale wakarudisha, akasema la, sirudishi. Faatul buyuta min abwabiha. Watu wanatakiwa waingie kwenye nyumbani kupitia milango yake kwa usahihi wa kuingia. Sasa nimeweka basi. Baada ya hapo vipi mfalme anasema mmenihesabia watu wangapi wema? Akasema tumemwona mmoja tu. Yule mmoja tu aliondoa pale ili wenzake wafanyeje? Huyo ndio mtu mwema. Sasa umefika mahala umeona hii mbona imekaa vibaya, ukaokota. Shekhe wazazi wamepata mulasaka hiyo. Tutakuja kuona mulasaka mwingine huku, kufungamana na wazazi kwenye kuzuru makaburi. Tutakuja kuona, tutafika hiyo haki yao.